Niffer na Juma wako kwenye ugomvi mkubwa sana, wako kwenye beef ambalo limefikia comfortable. Niffer anaweza kumuita Juma mchawi kwa sababu hapendi mambo mazuri ya watu. Sasa ipo hivi, Juma kaingia Wasafi leo. Toka Jumatatu Juma ameanza kuonekana Wasafi, tulikuwa tumemiss sana, ameanza kuonekana. Juma leo kaingia kwenye Wasafi kipindi, nikasema mimi ngoja nimsikize familia yangu. Juma akaanza, mnakumbuka story tuliongea ya Niffer kuhusu Niffer kutoka na S2kizzy? Nikasema bwana, mimi haiwezi kuwa kweli kwa jinsi Niffer alivyoruka vile, basi haiwezi kuwa kweli. Lakini wakubwa mlishanielewa kwamba niliongea ile story kwa kumaanisha kwamba pika pakua mwezi wa tano huu, pika pakua mwezi wa tano huu. Leo Juma kaenda kuyamwaga live kwamba Niffer ana date na S2kizzy. Niffer hakutaka kupepesa macho kipindi, kumbe alikuwa anakisikiliza, naye karuka, naye kamjibu kwa message, kamtumia message. Juma akasema sifungui pale pale mbele ya mic, akasema oho, hao wanakoelekea Niffer na Juma wakikutana watanyariana au wanaweza wakapigana, kwa ninavyomjua Niffer. Hey, bipolar yake ikipanda, mama yangu, sio vitu vya kawaida. Yaani Niffer lazima akutana na Juma mambo yawe mengi. Yaani akikutana na Juma lazima mambo yawe mengi. Jamani, mimi si nilimchambua S2kizzy hapa, mlikuwepo au sikumchambua mkaelewa kwa nini awe anamkataa? Watesi, mbona mnasahau mapema hivyo jamani? Niffer anakazana S2kizzy na mwanamke wake. Ni kweli S2kizzy ana mwanamke wake kabla ya Niffer, lakini wamekuwa wakigombana na kuachana kama alivyosema Juma leo Wasafi. Wamekuwa wakigombana wakiachana mara nyingi. Kwa hiyo sasa hivi aliyeushikilia upini ni Niffer. Nikasema makubwa madogo yana nafuu. S2kizzy mtu mfupi. Mimi sina shida na uumbaji wa Mungu alivyomuumba, lakini swaga zake amdeserve Niffer. Jamani, Niffer tulishasema aende kwa Samiri, sasa hivi ameenda kwa S2kizzy. Mapenzi bwana, kweli mapenzi upofu. Yaani leo hii Niffer, by the way niwaambie tu, mimi nilikuwa najua hii story kabla hata hawajarudiana mwaka huu. Mwaka huu ni kama wamerudiana tena, ila walishaachana hata miaka mitatu minne ikapita. Kwa sababu mimi nilikuwa namjua, niliwaambia toka Niffer akiwa anakaa Sinza, nilikuwa namuona S2kizzy anakuja pale kila siku anatia miguu, nikasema mimi nilikuwa nakaa jirani bila yeye mwenyewe kujua.